Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mlango ni kitu kikubwa, lakini mimi leo sikupenda kuzungumzia ikhlas juu ni mlango mrefu. Sikupenda kuzungumzia ikhlas au mtu ataipataje, lakini kapenda tuzungumzie alamat, na kwa kweli kwa muda sintokwenda mbali sana. Kwa hivyo tutaanza kuzungumzia alama ya kwanza katika alama za ikhlas. Lilmukhlisina alamatun idda min abraziha, watu wenye ikhlas wanazo alama nyingi, lakini zile ambazo zinaonekana sana, alama ya kwanza iradatu wajhillah, yani mtu anapofanya kitu anakifanya kwa kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, huyu mzee wa kweli ananikoshaga sana, alipofasiri neno wajhullah sehemu nyingi, ukisema taka sharh ya Riyadhus Salihin, ameenda anaashiria, anasema hii wajhullah, uso wa Allah, kwamba mja unafanya kitendo ili Allah kuingize peponi, uipate fursa ya kuona uso wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapofanya jambo unakuwa umelifanya ili ujipatie ujira kwa Allah, uingie peponi uone uso wa Allah. Ni kwamba watu wanayafanya hayo, yuriduna bi'amalihim wajha Allah, wanakusudia kwa kitendo chao hicho kuona uso wa Allah. La yuriduna bihi maghnaman wala jahan wala thanaan wala ardan min urudi dunya azaila. Kwa hivyo wanayafanya yote hawayafanyi ili eti wanataka ghanima, wanataka faida. Ghanima ile mali imekamatwa vitani. Wala hawataki vyeo wala hawataki kusifiwa, lakini wanayafanya ili wajipatie radhi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hawana makusudio yoyote katika mambo ya kidunia. Ndio maana mlango wa ikhlas ni mlango mzito sana, ndugu zangu. Kila siku inabidi upigane na nafsi. Leo nikatoka tangazo tu hapa, jamani, tuchangie hapa. Ibilisi anakuambia bwana usitoi. Usitoi bwana. Usitoi hela wataila. Nasema nyumbani huko, sio huko. Kule ndo anapenda ukisema hivyo watu wanakimbilia. Yaani watu hatuna hata ile husnu dhanni imepotea hiyo. Kudhaniana vizuri. Yaani watu, kuna watu tu ikitokea wale wakina wayamnauna almauna ndio tunawaitaga nyumbani mzee wangu. Yaani anaziwi yeye mwenyewe hatoi na yuko tayari kufanya propaganda na wengine wasitoi. Wakina yamnauna almauna hao. Wallahi inasikitisha sana. Sasa hela tu ikitolewa Ibilisi anambia usitoi, zitaliwa. Lakini kuulizeni, kwani hela zilitengenezewa nini? Na niambieni kweli. Kwani hela zimetengenezewa nini? Tusizame tu na macho. Tuzile, lakini tuzile vizuri. Lakini zimetengenezewa taliwa tu shekhe. Sasa wewe unataka kututisha watu zitaliwa, sasa zitafanywa nini? Tunazila tu vizuri. Kwa hivyo watu acha uoga shekhe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kwenye milango ya kutoa mara nyingi anatumikisha lafdhul jalala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda arrahman inda arrazzaq tajiduhu inda Allah. Top. Sio tajiduhu inda kamati ya msikiti au tajiduhu inda masheikhe au tajiduhu inda muadhin. Tajiduhu inda Allah. Toa. Na ukiona mara nyingi mambo ya kheri kama vile tumeenda kule kwa lile jengo, nimeona kwa kweli mpaka na sia kizunguzungu, nasema nchi yetu kule. Alafu naona mwe mnapata vitu kama vile hivi unashindwa kutoa. La. Mimi nina uoga ya kwamba na Pana kisomo kinaitwa Almahrumun, walionyimwa. Kisomo muhimu sana ndugu zangu. Kuna mtu anakataa kutoa, anawaza yeye ndo kapanga hivyo, kumbe Allah hataki hata sadaka yake. Wewe unawaza ni wewe tu umenyimwa fadhila. Je, kama vile lile limalizike, haujafanya jambo kabisa? Hapana. Yaani mimi nilikuwa natizama hapa gisi mnatoa, nikasema basi. Na mimi ningefika fasi nikamwambia shehe, mimi tafuteni mwingine azungumze. Yaani neema kama vile ile jamani. Ndio maana iko haja. Hata hapa baada magharibi kama ingewezekana tungefanya marejeo tena tukaweka wengine mchango. Mnasemaje? Unaona? Mnasemaje? Mko tayari? Inshallah. Mbona ndogo jamani? Mko tayari? Haya. Subhana muqallibal qulub. Kwa hivyo wajua Allah iko haja. Sasa unapofanya jambo unalifanya kwa ajili ya kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna sifa wala hakuna nini. Ukiweka ikhlas katika matendo yako Allah anabariki. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya watu wenye ikhlas, wanafanya ili wamridhishe tu Allah tabaraka wa taala. Allah akamwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika surati Kaf aya 28, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi madha yuridun yuriduna wajhahu. Hicho ni kitabu chetu hicho ndugu zangu. Allah si ndio makusudia pale mzee wangu, lile jengo lile kwa kweli ni fahari kwa kweli, imenipiga mroho lile jengo, nalitizama, natazama na nyumbani, nikasema inshallah itafikia na sisi. Watu mko na kitu kama vile kile bado mmekaa kimya. Hapana, kile jambo ilikuwa inabidi kama vile leo Sheikh. Tunasemaga sisi kule nyumbani kwa lugha ya Kifaransa tungechezea msirfas. Unaona wacheza mpira kwenye ile eneo la hatari. Maana lile ukibana mguu penalty, ukimwacha anafunga. Ni kimoja mambo mawili tu. Tungechezea pale msirfase pale. Kitu kama kile Waislamu. Simameni wallah. Simameni Waislamu. Mwenyewe umetoa 50,000 leo, nenda unailaumu nafsi yako, unasema sijafanya kitu. Nenda. Nenda unailaumu nafsi yako. Ilikuwa inabidi unasema mimi pale lazima nitahakikisha madirisha yote mimi, milango mimi. Lakini unayafanya kwa ajili ya nani? Allah. Ndio ikhlasi yetu hiyo. Allah wachague hao ambao watakuwa tayari kushughulikia jengo lile. Semeni amina jamani. Kwani hamtaki kuchaguliwa? Allah anamwambia mtume wetu Muhammad, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum. Subiri nafsi yako, iweke nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi hadi jioni. Lakini yote hayo na mihanga wanaifanya, yuriduna wajhahu, wanayafanya hayo ili Allah waingize ndani ya pepo, wauone uso wa nani? Wa Allah. Imani yetu sisi ahlus sunna wal jamaa ala manhaji salaf, au sio jamani? Kuna shaka kwa hilo? Hakuna shaka. Na hakuna katika mambo mazito yalikuwa akimliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambia Allah, la tuharrimni an-nadhara ila wajhika al-karim. Allah, usiniharamishie mimi kukosa kuona uso wako mtukufu hiyo siku. Wallahi, ru'yatullah sio maskhara. Sasa kwa ikhlas Allah anakuingiza ndani ya pepo, unapata fursa ya kumuona Allah. Ndio Allah anamwambia kaa pamoja na wale wenye kumuomba yeye Allah asubuhi hadi jioni. Yote hayo anayafanya yuriduna wajha, wanayafanya hayo ili wapate radhi za Allah. Wala ta'du ainaka anhum, usiliondoe jicho lako kwa hao. Ndugu zangu, ikhlas Ni kitu muhimu sana. Katika hadithi ambayo ni mashuhuri kabisa, aliulizwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, arrajulin yuqatilu shaja'atan wa rajulun yuqatilu hamiyatan wa rajulun yuqatilu riyaan ayyuhum fi sabilillah. Kaulizwa nabii. So na hii hadithi kwa kweli shekhe, wakati wa vita ya Burundi, hii hadithi Allah alinipa nusra kupitia hadithi hii. Unajua tunao ndugu zetu Waislamu, lakini hii kusimama mbele ya watu kuna wenyewe hawafurahi. Yaani mtu anakuandalia ulizo wakati vita imekuwa kali Burundi. Serikali imetoa tangazo kwamba wanatakiwa vijana waende wakajiandikishe kwenye jeshi wakapigane kule. Sasa mtu anakuja kuniuliza msikitini, shekhe, hii inajuzu haijuzu? Wewe unasikia kwenye inaelekea huko. Akida yetu sisi mnaijua. Sasa niseme haijuzu, serikali ifanyaje? Wakati wa vita we inahitaji wapiganaji, alafu wewe useme haijuzu, kweli utasalimika? Nikamtizama ndugu yangu Muislamu, nikajaribu kupita pembeni, akanambia shaa, tuwekee wazi tu. Nikaikumbuka hii hadithi. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yule ni mwalimu. Anaulizwa mtu ambaye anapigana kwa ushujaa, na ushujaa nafasi yake ni uwanjani, na kuna mwingine anapigana kuhami taifa lake au kabila lake, na mwingine anapigana ili ajionyeshe. Ayyuhum fi sabilillah, kati ya hawa nani ambaye yuko katika njia ya Allah? Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hajasema ati huyu wa kwanza ndo afadhali huyu, akatupa kaida, njia ambayo ukiisema tayari umesalimika. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Basi na mimi nikalazimika kumjibu ndugu yangu, kaambia bwana Mtume kishasema atakayepigana ili neno la Allah liwe juu, huyo yuko katika njia ya nani? Ya Allah. Tishe sijaelewa vizuri, kaambia ni Kiswahili hicho. Kiswahili kabisa. Lakini ilikuwa tuko milimani, nilikuwa nazungumza katika lugha ya nyumbani. Nuko nyene nta kundi. Hayandi majambo shirako nayo nyene. Maneno ya Mtume hayo hayo tu, mimi siongezi yangu. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Yani hili ni jibu linajibu kwenye maulizo, sio hao watatu. Maulizo yoyote atakayokuja katika hiyo sura, wewe usendi mbali tu. Atakayepambana ili neno la Allah liwe juu, huyo yuko katika njia ya nani? Ya Allah. Kwani panahitaji tafsiri nyingine? Namtizama jamaa nikaona fabuhita. Naambia wewe ondoka mzee. Hiyo ni alama ya kwanza ndugu zangu. Alama ya pili ya watu wenye ikhlas, hubbu amali alkhalwa, ni watu wanapenda matendo ya fasi ya siri. Hapa pana kisomo ndugu zangu. Matendo mtu anayafanya iko mahala pasiri. Idhil mukhlisuna ahrasu ala ikhfa'i salihi a'malihim, kwa kuwa watu wenye ikhlas wanapupa na wanajitahidi sana kuficha nini? Matendo yao mazuri. Kuficha matendo mazuri ndugu zangu. Naam. Alama ya pili ya watu wa ikhlas, wanapenda kutenda matendo ya kheri mahala pasiri. Matendo mazuri wanayafanyia mahala pasiri. Kabla sijaingia hapa ndugu yangu Muislamu, kuna suala napenda niulize nafsi yangu na nikuulize na wewe. Hivi una matendo mangapi mazuri ya siri? Mangapi ambayo uko nayo? Ni suala Iulize nafsi yako, mangapi ambayo uko nayo matendo ya siri bainaka wa baina Allah, bainaka wa baina rabbik, baina yako wewe na Allah, mangapi? Mimi nakupa sekunda 20 ya hesabu, halafu uwe mkweli, utafika na hiyo na kauli ya Allah, balil insanu ala nafsihi basira. Na hii ni alama katika alama za kuangamia. Aje Muislamu utaishi huna matendo baina yako na Allah? Aje? Wa an Sa'd radhiyallahu anhu marfu'an, msikilize mwalimu anatuambia, inna Allaha yuhibbu al-'abda taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Al-Imam Muslim yanatupa hiyo. Nabii anatuambia hakika Allah jalla jalalu humpenda mja ambaye moja ni mcha Mungu, mbili ametosheka, tatu ibada zake nyingi ni za siri. Wewe uko wapi hapa Muislamu? Unajua kuna wakati mwingine tunaambizana ukweli. Kuna wakati mwingine ndugu zangu Waislamu tuambizane ukweli. Mfumo wa maisha ambao tuko nao kabisa sio mfumo sahihi. Yaani ibada zako zote zenye uko nazo ni za mbele ya watu tu. Maana yake ni nini? Maana yake nini? Ibada zako zote mbele ya za watu ndio unafanya ibada. Qala Salamatu ibn Dinar, huu ni katika salafuna saleh. Salama ibn Dinar anasema uktum hasanatik, kwamba jaribu ufiche mema yako, ashad mimma taktumu sayiatik. Yani jaribu Muislamu ufiche mema yako kushinda unavyoficha mabaya yako. Lakini hii lugha inasikilizika jamani. Kuna mema na mabaya. Ya wapi ambao wasi tunaficha mabaya? Sasa huyu mmoja katika salaf saleh anatuambia ukitakuwa jua watu wa ikhlas wanaficha zaidi mazuri, ndugu zangu, ili yabaki kati yake yeye na nani? Na Allah pekee. Yani anakuwa na ile pupa ya kuyaficha kushinda kabisa anavyoficha mabaya yake. Na ndiye maana utakuta maswahaba wallahi walikuwa wanashindana katika mambo ya kheri. Imepokelewa kwamba Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa anamfuatilia Umar kwa karibu, yale mashindano katika mambo ya kheri. Anamwona kila siku alfajiri anachomoka, kila siku alfajiri ameondoka msikitini. Kwani anaendaga wapi? Kenda anafuata, anafuata, akagundua kuna bibi kizee mmoja kipofu. Kila siku Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, faruqu hadhihi al-umma, anakwenda kumhudumia yule bibi kizee. Kuna mambo leo tukiyasema inaonekana ni kituko. Wakuone wewe una mke na watoto umeenda kumhudumia bibi kizee fasi fulani, ijulikane mjini, watu watasemaje? Ah, hizo nazo imani hizo. Wale amechanganyikiwa. Lakini ndio alikuwa maisha ya wenzetu. Anajua bibi kizee hanijui kwa kuwa yeye ni kipofu hanioni. Ndiye fursa yeye na Allah. Abu Bakar akaenda anamfuatilia, alipopaona pale asema aha, basi yeye anakwenda baada alfajiri, mimi kesho nitaenda kabla alfajiri. Kabla alfajiri anakwenda, bibi anasikia sauti ya mtu mwingine. Nani? Sema ni mimi. Sema wewe ndio leo unakujaga hapa kila siku? Sema sio mimi, mimi ni mwenzake. Kwani anakufanyaga aje? Akaambia anafanya na hii na hii na basi. Kafanya, katekeleza yote, kamaliza, kaondoka zake. Omar anachomoka, anafika ndani. Bibi kizee anambia umechelewa mwanangu leo eh. Kuna mwenzako ametoka hapa anasema ni rafiki yako. Amemaliza shughuli zote. Omar akainama, akajua huyu ni mpinzani wangu wa jadi huyu. Nani? Abu Bakr Siddiq. Amfuata Abu Bakr, Abu Bakr. Sasa kila fasi nimegundua kakitu kangu mpaka unifate. Abubakar anambia ndugu yangu tufanyeje? Ndio tuko katika uwanja wenyewe. Ona hao watu ndugu zangu maisha yao. Alafu ujitazame na sisi ikhlasi zetu.
Sisi ni hapa kwenye mdomo tu, insha Allah kwa ajili ya Allah, insha Allah kwa ajili ya Allah. Lakini hata ukitoa 2000, pawe na kamera kidogo pale, unazishika kwanza hivi, haya piga picha, ndio pia ndio unatoa pale, kisha mwingine anazipost, inawekwa sijui ni sisi tunataka kule kwa Kifaransa ni status, zinawekwa mle na nini, Facebook sijui WhatsApp, pote unamuona. Hapo ndo tulikuwa tumeenda kusaidia yule bibi, hapo ndo tulikuwa alhamdulillah, siku hizi tunajitahidi sana. Alafu iwe aje? Iwe aje ndugu yangu Muislamu? Chunga ikhlas, chunga hicho kitu Muislamu. Watu tunapata hasara. Hoja sio kutenda matendo mazuri, sio hoja. Hoja hiyo matendo yashindikizwe na nini? Na ikhlas. Allah ni al-Ghaniyu, amejitosheleza. Usiwazi kwamba eti sadaka zako au jitihada zako kwamba zinamtisha. Kwa hivyo weka ikhlas, yafanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Imepokelewa anna Mansura As-Sulami swama 40 sana. Huyu ni mmoja katika watu waliopita, alifunga miaka 40. Waqama lailaha, na kila siku anaamka usiku. Wakana yabki, alikuwa anaamka usiku analia kilio sio cha kawaida. Fataqulu lahu ummu, mama yake mpaka anamwambia, ya bunayya qatalta qatilan, mbona kilio kinazidi mwanangu? Wewe ulifanya dhambi kubwa, uliua mtu, mbona unalia sana? Fayaqul, anamjibu mama, anaambia ana a'lamu bima sana'at nafsi, mama mimi najua kile ambacho nafsi yangu imefanya. Usiku unaiona hali yake hiyo, yani mpaka mama mzazi anaingiwa na uoga kwa kuona ibada zenye mwanae anafanya, alafu hizo ibada zinashindikizwa na kilio cha hali ya juu. Lakini fa idha kana subh, kifika tu asubuhi, ananawa vizuri, paka wanja kidogo, anajipodoa, anatoka kwenda kuongea na watu. Utawaza sio yule ambaye alikuwa analia usiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anachangamka. Mama sasa anashangaa, mwanangu mbona mchana ana sura hii, usiku ana sura nyingine? Kumbe yeye hayo anayafanya kwa kuchunga ikhlasi yake. Yaani mchana anachangamka ili watu wasifikirii hali ambayo yuko nayo usiku, wasifikirii hicho kitu. Ikhlasi ndugu zangu sio jambo la kawaida. Zainul Abidin huyu ni katika wajukuu wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Ali ibn al-Husayn. Huyu alikuwa na uwezo alhamdulillah, katika mji wa Madina. Kila siku usiku wa manane anaamka, mchana anatembea, anatazama nyumba za mayatima, za wajane, watu wasiojiweza, anaweka alama pale akilini mwake. Usiku anaenda kwenye mlango, anagonga pale, salamu alaikum, salamu alaikum. Watu alaikum salam. Haya, fungueni mlango, kuna zawadi hapa. Sauti imegeuka. Wakifungua mlango ameshakimbia. Wanakutana mchele uko hapo, sijui maharagwe uko hapo, sijui nini. Anakwenda nyumba nyingine, usiku mzima ni kuzunguka. Watu wanaamka asubuhi wanaeleza, jana alhamdulillah bwana, kuna mtu amenitembelea, alhamdulillah nimepata kilo zangu 50 za mchele bwana. Tena na mimi nimepata hizo hizo. Na ni nani? Question mark inabaki hapo, hakuna jibu. Ikhlas. Walijua siku gani ndugu zangu? Alivyokufa, wakati wa kumuosha wanakutana kwenye mgongo, yuko na kibaka huku, utawaza ni mtu alikuwa anapenda kubeba mzigo. Sasa ndio wale waoshaji wanajiuliza, jamani, huyu mbona alikuwa ni mtu mwenye uwezo? Hii alama inafanana kwamba kuna mizigo alikuwa anabeba, ni mizigo gani? Mbona tukwaye kumuona? Au ni donda? Au lakini sio donda. Yaani wanatazama kwa ukaribu, kwa mbali, sio alama ya donda, lakini inaonekana kama ni mtu alikuwa anabeba mzigo. Wakakosa jibu, wakaenda wakazika, habari zikaenda hivyo. Usiku wa kwanza ukapita Madina mjini hakuna kitu. Usiku wa pili ukapita, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, ndio watu wakaanza kushtuka. Tangia afie Zainul Abidin, ile sadaka tuionagi tena. Wallahi watu wanagundua baada ya mtu kufa.
Ndo wale waoshaji wakasema naam, swadakta, ni yeye. Tulipomuosha tuliona ishara ya mbeba mizigo mgongoni, tukachanganyikiwa. Kumbe ndio ile mizigo alikuwa anakuja anaibeba kwenye mgongo, anaweka mbele ya mlango, anakwenda kule, anakwenda kule, anaondoka. Baada ya kufa, kwa utafiti wa kina ndo anagundua hicho kitu. Sisi leo ukifanya kitu kidogo, dunia nzima lazima ijue. Yaani hungoji kuulizwa. Unakutana tu na mtu, salamu alaykum, salam. Umeonaje msikiti? Sasa msikiti, aone kisi msikiti unapendeza kwa rangi. Yaani unatafuta njia ya kujisema kama ni wewe. Umeonaje msikiti? Ja, msikiti nimeonaje? Kwani uko na rangi? Wallahi bana. Alhamdulillah nimeona msikiti umependeza. Basi ile ni juhudi inshallah. Tunaomba malipo kwa Allah inshallah. Naomba malipo kwa Allah tu. Malipo gani unataraji kwa Allah? Wewe umeshajitangaza. Kama ungetafuta malipo kwa Allah ungejinyamazia, au sio jamani? Huyu mtu anamwambia akufanyie nini? Akusaidie kitu gani ndugu zangu? Iko haja ikhlas. Kwa hivyo alama yao ya pili, wanapenda sana matendo yao mazuri kuyafanya mahala pasiri. Nimekuachia ulizo. Jambo la tatu ndugu zangu, au alama ya tatu ya watu wa ikhlas, anna sarairahum ahsanu min alaniyatihim, uinje wao, undani wao ni mzuri zaidi kuliko uinje wao. Sikusahau, maana kuna mtu yuko anajua sasa hapa amesahau, angesema uinje wake ndo mzuri. Undani ndo mzuri kuliko uinje. Mnasikia watu ndugu zangu Waislamu, sikiliza. Falmukhlis, mtu wa ikhlas, laisa man yudhhiru a'malahu amama nnas, sio mpaka aweke matendo yake mbele za watu. Alafu thumma yusiu fima bainahu wa baina Allah, mbele za watu anaonekana, tunasema lugha yetu ya nyumbani, gono mweranda ule ni mtakatifu kabisa, watu wote wakimwona mashallah, wallahi anjitahidi mbele za watu, mbele za watu, mbele za watu unakutana kabisa jitihada zake sio za kawaida. Lakini ndugu zangu, waja wema ni wale ambao undani ni kati yako wewe na nani? Wewe na Allah, wewe na Allah, undani. Uinje ndugu zangu, hata ufanye aje, siku ya kiyama utafedheheka. Wallah, unaambia sultaka sifa ulisifiwa, yaliishia wapi? Duniani. Ama hapa sifrun, hakuna chochote. Ndugu zangu, iko haja tusafishe undani wetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, kwa kweli hadithi inanitisha ndugu zangu. Yuko anaongea na maswahaba akawaambia maneno, kaanza kwa lugha ya kiapo, lamul qasam huku mwanzo na nun tawkidi thaqili mwisho, la a'lamanna aqwaman min ummati, maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nawajua watu katika umma wangu, ya atuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanati, na mema, amthali jibali Tihama, watakuja na mazuri mengi sawasawa na mlima, mlima kabisa au zaidi, mazuri yamejaa mpaka mwenye nao akiyatazama anasema kwa kweli huko mbele nitafaulu. Kumbe ndugu zangu, hii ni picha tu, lakini ndani yake hamna kitu. Na pia akasemaje? Fayajaluha Allahu habaan manthura, kwenye uwanja wa fedheha, kwenye uwanja wa hisabu na thawabu zimejaa, Allah atazigeuza mfano wa mavumbi yenye kupeperushwa na upepo. Anageuka nyuma tahamaki, hakuna kitu.
Swahaba alikuwa pembeni, roho ikagonga, anaitwa Thauban radhiyallahu anhu. Faqala ya Rasulullah sifhum lana jallihim lana, ya Rasulullah, tusifie hao ni kina nani, tueleze kwa mapana na marefu ni kina nani. Kwa nini anamwambia hivyo Mtume? Alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, ili tusije kujikuta tuko miongoni mwa hao bila kujijua. Tupe sifa. Wallahi, kwenye sifa ndugu zangu, roho inatikisika kwa yule mwenye kumkubali Allah kisawasawa. Sikiliza sifa za hao watu ambao matendo yao siku ya Kiyama yatageuzwa habaan manthura. Sikiliza. Qala, Mtume akasema, amma innahum ikhwanukum, cha kwanza hao ni ndugu zenu. Kama ni Waafrika, Waafrika wenzenu. Kama ni Watanzania, Watanzania wenzenu. Kama ni Warundi, Warundi wenzenu. Kama ni Waarabu, Waarabu wenzenu. Kama ni Wazungu, Wazungu wenzenu. Innahum min ikhwanikum. Zaidi ya hayo, wa min jildatikum, wa ngozi yenu. Hicho ni kitu wanasema Wafaransa precision. Yaani Mtume anaonyesha kwa uwazi kabisa, ndugu zenu, ngozi yenu. Sikiliza hili la tatu sasa. Wayaakhudhuna mina laili kama taakhudhun, la ilaha illa Allah. Na visimamo vyenu vya usiku, kadiri mnavyoamka kufanya ibada za usiku, na wao ni hivyo hivyo, wao hata zaidi zaidi wanaamka usiku. Hiyo ni katika ibada ambayo tunaitaka ni mizani. Katika maisha kuna ibada ambazo ni mizani, na ni katika zile nguvu ambazo Allah ametupa, lakini Waislamu wengi hatuna nazo. Kusoma Qur'ani, hiyo ni nguvu tumepewa na Allah. Kufanya dhikr, hiyo ni nguvu tumepewa na Allah. Kuamka usiku, hiyo ni nguvu tumepewa na nani? Na Allah. Hizo nguvu tatu ukiwa nazo katika maisha ni msingi mkubwa sana. Sasa iulize nafsi yako, kwa wiki unaamka mara ngapi usiku? Yaani kuna mwenyewe tuko naye hapa, hata katika hizi sifa za hao watu ambao matendo yao yatageuzwa habaa manthura, mfano wa vumbi yenye kupeperushwa na upepo, sifa zenye wanafanya, ibada wanazozifanya, ye hana. Sasa wewe unasikia uko wapi Muislamu? Sikiliza sifa zao. Wayakhudhuna mina laili, usiku, kile kiwango chini mnasimama usiku, na wao wanachukua kama hicho hicho. Lakini kati sidraka Mtume akasema lakinnahum, ya Rabbi, lakini hao watu aqwamun, ni watu ambao idha khalau bimaharimillah intahakuha. Hapo ndio kwenye mambo yanaharibikia. Wakiipata fursa ya kuwa mahala pasiri, jambo la haramu haliwezi kuwapita. Mahala pasiri, unasikia huyo anakimbia macho ya nani? Ya viumbe. Na kadiri unavyojificha zaidi ndio unamsogelea zaidi Allah. Pamoja na ibada zao za sunna na nini na nini na visimamo vya usiku, wakiipata fursa mahala pasiri, haramu haipiti mbele yake. Ukitaka uelewe hii hadithi vizuri na muujiza wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iulize nafsi yako unapokuwa huko chumbani wewe mwenyewe na simu yako, wewe unasemaje? Salamu alaikum. Hata salamu yangu hamwitiki. Mmesirika? Unapokuwa huko chumbani we mwenyewe na simu yako, wewe unasemaje hapo? Yaani unaruhusa kutembea unapopataka, au sio jamani? Mtandao unaogelea, pana zile filamu, maana makafiri wametumaliza kwa vitu viwili, wametumaliza tu. Shirki hawafundishi sisi watu wakubwa, maana wanaokopa tutatanabahi. Shirki wanaiweka mwa watoto zetu, zile katuni ndio si ndio mnaita hivyo? Sisi tunaita ni dessin animé zile kwa Kifaransa hizo. Zile za watoto ni shirki tupu. Sijui Kirikou akasema angaliki tumboni, akapambana sijui na kitu, akaweka mangu, akaita nguvu zake, akaita maesprit, yani akaita sijui mashetani na nini.
Yani wanamjenga mtoto kwamba kuna nguvu ya kishaitani ambaye anaweza kaomba msaada na ikamsaidia, ili mtoto akuwe na hiyo itikadi. Na wewe baba unasema mashallah, mimi watoto wangu hawatembei tembei mtaani ovyo, wanabakia fasi moja tu, wanafuatilia fuatilia. Wanafuatilia nini mzee? Sisi watu wazima wametuua kwa kutuondoa haya, kwa kuwa alhayau minal iman, wanajua kwamba haya ni katika iman, na haya ikiondoka imani haibaki. Kwa hivyo sisi watu wazima ni filamu za kutuondoa haya, wanaume na wanawake wako uchi, ndio mwenyewe uko chumbani, sio mwenyewe ndio unafungua. Shekhe mmoja wa Saudia namsikia yuko anatoa hicho kisomo, ndugu zangu, anazungumzia madhambi ya siri. Anasema mzee, kijana mmoja yuko chumbani, kila siku ifika saa kwenda kulala, anamwambia mke kalale na watoto kalaleni, mimi nabakia huku. Anafunga mlango, funga kabisa. Hiyo siku akasahau kufunga mlango. Sasa unajua watoto wadogo wana kitu kinaitwaje kwa Faransa wanasema ni curiosity, wako na ile shauku ya kutaka kujua baba anajificha mle, anafanyaga nini, anakuwa na ile shauku. Kwa hivyo siku moja akaja kabinti miaka 5, sukuma mlango hivi, mlango kafunguka. Baba yuko anatazama filamu za uchi, wanaume na wanawake, wanasema za ngono zile. Allah tuhifadhi ndugu zangu, Allah. Muislamu unajifungania ndani katika mambo hayo, tanusurika aje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nusra ya Uislamu wewe kweli tutaitaraji kwako? Utanusuru nini katika dini ya Allah? Madhambi ya fasi ya siri, wewe na mwenyewe na chumbani kwako na simu yako, watu hawakuoni, lakini Allah hakuoni. Binti akafungua mlango, kakaona mzee wenyewe, mzee kwa anatizama, kakaenda akampiga kwenye bega. Baba, ndio wewe unatizamaga hivi kila siku. Ndio mzee akashtuka, wewe nani mkwambia wewe? Yani anatafuta namna kuzima ile, anatafuta nafasi pengine, haviwezekana, toka kwanza nje. Kachanganyikiwa kwa kuona mtoto huyu. Siku atamwona malakul mauti, atakuwa na hali gani? Kama binti yako ya miaka 5 kuingia kwake ndani, mfadhaiko wenyewe ameupata, siku malakul mauti siku ataingia, atakuwa na mfadhaiko wa aina gani? Acha mchezo ndugu yangu, acha mchezo. Kwa hivyo ikhlasi sio mwimbo. Hapa we na Allah tu, we na Allah kabisa. Nabii anasema hao watu wakiwa mahala pasiri, dhambi ikipita mbele yao hawaiachi. Akasema Bilal ibn Said maneno mazuri, la takunu waliyan lillahi fil alaniya wa aduwahu fi sirri. Muislamu acha kuwa na sura mbili. Fasi ya wazi umejifanya wewe ni mpenzi wa Allah, lakini ukiwa mahala pasiri unaorodhesha jina lako katika maadui wa nani? Wa Allah. Mahala pasiri unadhihirika, watu wanaona mashallah mashallah. Ukiingia fasi ya siri, wana watu akiwa fasi ya siri ni ashadu min iblis. Yani hata ibilisi afui dafu, keshageuka anakuwa ni mtu mwingine. Lakini ukifika mbele za watu unaimba ikhlas. Ndio maana kuna hali utawakuta watu kama vile hao, pana ikhtilafu alqalbi wal lisan, vile vilikuwa ndani ya roho na anavyosema vinapishana. Ikhtilafu sirri wal alaniya, sura yake ya fasi ya siri na fasi ya wazi tofauti kabisa. Ikhtilafu dukhuli wal khuruj, ingia yake na toka yake tofauti. Anaweza kaingia na hii sura anatoka na sura nyingine, kesha badilika. Nini? Ikhlas hamna. Alama ya nne ndugu zangu katika alama za ikhlas, alkhashyatu min raddi a'malihim. Kuwajua watu wa ikhlas, wallahi ndugu zangu, wanaishi kila siku wako na uoga ndani ya nafsi zao ya kwamba matendo yao mazuri kuna hatari Allah asiyakubali. Yaani uoga wao sio kwenye matendo mabaya, uoga wao, sikiliza vizuri, uoga wao ni kwenye matendo mazuri. Mahma kathurat ta'atul abdi almukhlis, kiasi cha hali yoyote ile wema wake, matendo yake mazuri atakuwa ni mengi. Kwa mtu wa ikhlas, Fa innahu la yazalu ala khawfin adhimin min raddi amalihi wa adami qabulihi. Ndo maisha hayo, pamoja na mazuri anayofanya, pamoja na mazuri anayofanya, uoga unatawala nafsi yake. Kila siku anakuwa na uoga wa hali ya juu. Mambo mawili yanamnyima usalama ndani ya nafsi: uoga wa kuchelea kwamba matendo yangu mimi na imani atarudishwa tu, au Allah hawezi kuyakubali. Ukitaka ujue kama si hatuna huyo uoga, tizama baada ya swala. Yaani si tukitoa salamu, napenda namuonea huruma sana mara nyingi shekhe wangu hapa, mpaka na jana akasema jamani, kuna sungusungu huko nje, maana anakosa njia. Ndio tunasema mkino anataka amba, unaweza kutaka amba bila gahinda, inaumiza mroho, mpaka anasema basi sungusungu jamani, tawashika huko. Yaani mtu salamu alaykum salamu alaykum ameshatoka, wakasema ya senze, bora amefanya nini? Amesali tu. Sio hivyo, sio hivyo ndugu yangu. Bora swala au swala bora? Mwa mnaona wapi pazuri? Bora swala au swala bora? Swala sio bora, sio tu lengo bora ukasema na asenze nimesali bora, bora kikubwa nimesali tu. Ndiyo maana utaona hapa tukimaliza kusali kuna dua ya kumbembeleza Allah. Allah, hii ibada nimemaliza, na kuomba kwa huruma wako Allah nipokelee hii ibada. Ushakaomba mara ngapi hiyo dua? Ndio utajiona unamaliza kufanya ibada yoyote ile, umetoa sadaka hapa, unaenda unakaa pembeni unambembeleza Allah. Allah, ndio uwezo ambao niko nao Allah, na kuomba Allah kwa ukarimu wako na huruma wako nipokelee Mola wangu. Nani anakumbuka gaya? Bora umefanyaje? Umetoa. Tena unatoa funzo na wasema Waislamu kabisa. Sema umemaliza. Toa. Yale mambo kila siku tuko mstari wa mbele sisi. Unamtizama ambia oh, maskini. Mahrumun. Hao ndio wale walionyimwa. Wajua Allah, kuna hatari ambayo imejificha hatuioni sisi. Mlango wa ikhlasi ni balaa, sio maskhara kabisa. Na ndiyo maana mwana Aisha radhiyallahu anha aliwahi kumuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu kauli yake Allah, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Wako waja ambao wanajitolea, lakini pamoja na kutoa roho zao zinakuwa na uoga. Aisha hakuelewa, akamuuliza nabii wa umma, qalat Aisha, sasa watu ambao wanafanya mazuri kisha wanakuwa na oga, ahumul ladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, ni wale walevi wanakunywa pombe, ndo hata akija kusali anakuwa na oga na swala yake, ndo hata akija akitoa zaka anakuwa na oga na zaka yake, ni wazinifu, ni wezi. Sikiliza jibu la mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Suratul Mu'minun aya 60. Qala, mtume akampa jibu Aisha akamwambia, ya binta Siddiq, ewe binti wa Siddiq, mambo ni kinyume unavyofikiria. Walakinnahum alladhina yasumuna, hao ambao wanafanya mazuri na roho zao zinakuwa na uoga ni wale ambao wanasaumu, wayusalluna, wanasali, wayatasaddaquna, wanatoa sadaka. Pamoja na hizo ibada zote, wayakhafuna an la yuqbala minhum, pamoja na hizo ibada zote wanakuwa na uoga, sijui kama hii sadaka yangu Allah ameipokea. Hoja ndugu zangu sio kutoa sadaka, hoja ni kukubaliwa. Hoja sio kusali, hoja ni hiyo swala yako ikubaliwe. Hoja sio kufanya ibada. Allah ni Al-Ghaniyu, ni mkwasi, amejitosheleza. Anatazama ndani ya nafsi, ni mimi peke yangu au kuna mwingine? Kama kuna mwingine anakuacha wewe na huyo mwingine, Allah anaondoka.
Sasa nabii anamwambia hao wenye kufanya mazuri na nafsini mwao wanauoga, sio walevi, sio wazinzi, sio wezi, ni wenye kusali, wasalihina, wenye kufanya ibadati, lakini wanafanya hivyo wanauoga ya kwamba sijui kama Allah amenipokelea. Ukiishi hivyo ndugu yangu, wallahi utaona maisha yako yanaweza kubadilika. Utajenga hofu ndani ya nafsi yako na hautojivuniaga ibada zenyewe ushagafanya na zenyewe unakusudia kufanya. Kwa hivyo waja wa Allah, iko haja tubadilishe mfumo wetu wa maisha. Nabii akawasifu akasema hao ni wale ambao wanaswaumu, wanaswali, wanatoa sadaka na wanakuwa na hofu ya kwamba matendo yao kuna wakati yasikubaliwi. Kisha Mtume akaongeza neno, ona watu wenye oga, ulaika alladhina yusari'una fil khairat. Subhanallah, kwamba hao ni watu utawakuta kwenye mambo ya kheri kila sura wako mbele, lakini hofu ndani ya nafsi imetanda, sijui kama Allah amenipokelea. Ndugu zangu, sifa nyingine ambayo nitapenda tu tumalizie kwayo ya watu wa ikhlas, adamu intidhari mahmadati nas. Hapa watu wa ikhlas wakifanya mazuri hawasubiri mpaka washukuriwe. Yaani mtu anakupa hela afu anabaki anakutizama mpaka umsogelee, sema na jazakumullahu khairat, shukran shukran shukran. Yaani anafanya kitendo afu anasubiri. Na kuna watu Sheikh, kama ukutoa shukurani wallahi anaenda unaona wale kijana wallahi hana wema, hana kabisa, nimemsaidia wallahi, hata kushukuru akushukuru wewe. We ni njia tu, lakini aliyetoa hapo ni nani? Allah. Kapitisha mkononi mwako tu. Sasa wewe watu wa ikhlas ni adamu intidhari mahmadati nas, hawangoji mpaka washukuriwe na nini? Na watu. Man, jazakallahu khairan. Amin amin amin. Pako siku hizi unabaki unaambiwa bana, bana mwametoa sadaka na ndio mzee hapa nataka muombe dua sana. Ba rabbana atina fi dunya hasana. Amina amina. Anayumba Sheikh. Amina amin. Basi shekhe, na turi nyingine ukiona kuna matatizo wewe njoo tu, njoo, sisi tuko tayari hapa inshallah kwa ajili ya Allah. Hamna, sio kwa ajili ya Allah shekhe. Wenye wanatoa kwa ajili ya Allah hawangoji kusubiri. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Nitamalizia na mambo mawili ndugu zangu Waislamu, darsa langu kila siku. Ikhlas inatusogezaga kwenye ihsan, na ihsani na mambo mawili tunayasema kwa ufupi. An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, hiyo inaitwa mushahada, kimfuata Ibn al-Qayyim. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, hiyo inaitwa muraqaba. Kuna mushahada, unafanya ibada unajimuonea Allah kwa macho. Allah tunamuomba tufikishe katika hiyo ngazi. Na kama haujafikia hapo, basi ingalao unafanya, lakini unajua Allah ananiona. Sasa jamani, ukifanya unajua Allah ananiona, utafanya kwa ajili ya kiumbe? Huwezi ukafanya kwa ajili ya kiumbe. Lakini kwa kuwa sisi tumekosa mushahada, tumekosa na muraqaba, ndiye maana tunaishi maisha ovyo ovyo tu. Ndugu zangu, Allah tusamee. Ni hayo tu ambayo nimependa nijikumbushe na kukumbusheni. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.